Jina naitwa Bright Mwakalindile, ni of course kiasili ni mshirika wa Kigamboni, ushirika huu hapa, lakini nasali Moravian Uhuru. Nafikiri baada ya muda itabidi nirudi tu hapa. Ya kimsingi kitu kilichofanyika hapa cha uzinduzi wa hii tovuti na hii Overcomers TV ni kitu kizuri sana, na kwa mimi nilijaribu hata kuongea na mwenyekiti wao, nikasema kitu walichokifikiria na kukianzisha ni kitu kikubwa sana. Yawezekana kwa maono walikiona kweli ni kikubwa, lakini mimi nakiona kwenye picha kubwa zaidi, na nikajaribu hata kumuuliza namna ya muendelezo wake, kwa sababu mara nyingi vitu huwa vinaanzishwa kama hivi alafu baada ya muda unakuta kinakufa, lakini ni kitu ambacho kinatakiwa kiwe kinakuwa kila siku. Unajua mambo ya teknolojia yanabadilika kila itwapo leo. Kwa hiyo inabidi wakue na hii teknolojia mpaka wafike mahali inavyoenda ili tuweze kuwafikia watu kwa kama mawazo waliokuwa wameyaweka.
Ndio.
Kwa hiyo ninachowaomba tu mwenyekiti na kamati yake na vijana wote kwa ujumla, wakivaa hichi kitu wawe yani wakiown, yani sijajua Kiswahili kizuri, lakini wakiown, kila mtu akikiown hichi kitu, mwisho wa siku mwendelezo wake utakuwa ni mkubwa na hakitaweza kufa leo wala kesho, kwa sababu kitakuwa kinarithishwa kizazi mpaka kizazi, kizazi mpaka kizazi.
Ndio, tumetazama baadhi ya taasisi za kidini zikiwa na utaratibu kama huu na ikitangaza neno ama injili kwa upana zaidi, pengine hasa kwa namna jinsi ambavyo umeona hiki ambacho amekifanya vijana, wito wako ni upi na katika kuhakikisha kwamba hiki ambacho wanakifanya kikiende kufika na mataifa mengine?
Ya, kama unavyofahamu, unajua saa hizi dunia iko kidigitali zaidi, na kusema wote tuje tukusanyike hapa Kigamboni itakuwa ni ngumu, lakini kupitia hii TV watu wengi watafikiwa na kwa wakati sahihi, na mtu yeyote si lazima awepo hapa, inamaanisha huko aliko atapata huduma zote zinazofanywa na kwaya, lakini pia ile ni huduma ya kueneza injili kwa njia ya uimbaji pia itapatikana, lakini vile vile hata kujitanua kwa maana ya huduma kuwafikia wahitaji itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu tunafahamu kabisa digital platform unaipata hapo hapo ulipo. Ni swala tu la ukiwa na internet unaingia unapata. Kwa hiyo hichi kitu ni kizuri, na kama nilivyosisitiza awali, kinatakiwa kishikiliwe sana na kiendelee kuenda zaidi na zaidi kuliko hapa ambapo wamefikia.
Sapoti kwa waumini wa ushirika wa Kigamboni, kwa sababu huu ni mwanzo, lakini mahitaji ni mengi sana. Kusapoti hiki na kuunga mkono hiki.
Mimi nafikiri support nimeiona ni nzuri. Cha msingi ni hao waliokianzisha ambao ni vijana wawaeleweshe umuhimu wa hichi kitu. Unajua wengi tunaelewa tofauti. Mwingine tu jambo kwa mara ya kwanza analielewa, lakini mwingine lazima utumie hata mwezi mzima kumuelewesha tu hichi kitu ni nini, na akishaelewa anashiriki kwa 100%. Kwa hiyo niombe tu viongozi na kwaya yote kwa ujumla waendelee kuwaelewesha waumini wote, na natamani kila muumini ashiriki kwa kiwango ambacho atajaliwa na Mungu ili miundombinu yote ya hii TV iweze kuwepo sasa.
Ndio. Asante sana. Asante sana kwa namna jinsi ambavyo wewe mwenyewe kwa mtazamo wako tumekusikiliza, lakini pia kwa kumalizia, una neno lolote la nyongeza la kuambia vijana ama una nyongeza aina yote ile?
Hapana, ni mshikamano tu.
Ndio.
Upendo, mshikamano, ushirikiano ndivyo vitaweza kufanya hichi kitu kiweze kwenda vizuri. Kwa hiyo na kuvumiliana, ile tunda la Roho, upendo, uvumilivu, utu wema, kiasi, wakishika hiyo itawafanya waweze kutoboa. Labda nijaribu tu kuwashirikisha wadau mbalimbali nje ya ushirika ambao kwaya hii ya Overcomers inatoka, kwa maana ya nje ya huu ushirika, kwa maana ya makanisa mbalimbali, hata ambao hawana makanisa lakini ni watu wenye nia njema na kuhusu neno la Mungu au injili ya Mungu kusambaa, pia na maono ambayo ameweka hawa ndugu zetu Overcomers, kwa sababu lengo ni kuwafikia hata wahitaji. Kwa hiyo tunaomba support yenu, na nafikiri ukitaka kuchangia aidha kwa kuna mitandao tunaweza tukafanya kwa simu, kuna lipa namba ambayo ipo, ukiingia kwenye tovuti unaipata.
Pia na account number, na tutaangalia na namna mbalimbali ambayo itarahisisha namna ya uchangiaji ili jambo liweze kwenda mbali zaidi na liweze kufikiwa sawasawa na matakwa au na vile Mungu anavyohitaji lifanyike.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Thomas Enoch, mwenyekiti wa idara ya vijana kanisa la Moravian Kigamboni. Leo tulikuwa tuna tukio muhimu sana ushirikani kwetu la uzinduzi wa tovuti yetu, television ya mtandao kupitia YouTube pamoja na akaunti za mitandao ya kijamii. Kwanza nianze kumshukuru Mungu aliyetupa neema ya kuweza kuwepo na kuweza kutekeleza maono haya ambayo ametupatia. Lakini nimshukuru kiupekee sana Baba Askofu Lawi Mwankuga kwa kuweza kuitika wito na kufika na kutuzindulia project hii muhimu ambayo tunayo kama kanisa la Moravian Kigamboni. Pili ni washukuru waumini wa kanisa la Moravian Kigamboni na kiupekee kabisa uongozi wa kanisa, mchungaji na baraza la kanisa, na niwashukuru pia vijana ambao ndio waliobeba hili jambo na ndio waliosimama kuhakikisha kwamba hii ajenda inasimamiwa na inatekelezeka. Tumefanya hatua kwanza na tunamshukuru Mungu kwa michango na sadaka ambazo watumishi wake wameweza kuzitoa kwa ajili ya kuanza kutekelezaji wa hii program, lakini bado tunaendelea kuhitaji uungwaji mkono zaidi na zaidi kwa sababu program bado haijafikiwa mwisho na malengo bado hatujaweza kuyakidhi kwa asilimia zote, na tutahitaji bado kuendelea kuungwa mkono kwa sadaka, kwa ushauri, kwa maarifa mbalimbali na mahusiano mapya ambayo tunaweza tukawa linked up na watu wengine wanaweza kuwa sehemu ya huduma hii. Tunaingia 2025. Tumezindua leo, lakini utekelezaji unaanza rasmi tunapoanza siku mbili tatu zijazo 2025. Kwa neema Mungu tunatarajia huo mwaka kuwa mwaka wa utekelezaji, ndio execution period ya kuitekeleza hiyo program, na tunahitaji sana sana uungwaji mkono kwa vitu vyote ambavyo tumeviazimia kuweza kuvitekeleza. Tutakuwa na program mbalimbali ambazo tutaziendesha za makundi rika mbalimbali ya vijana, watu wazima, watoto. Tutakuwa tuna programu za kiroho, tuna programu za kijamii za kufundisha stadi kazi, kufundisha global changes zinazotokea kwenye uchumi, zinazotokea kwenye malezi, zinazotokea kwenye makuzi, ili mwisho wa siku tutengeneze kanisa lililo bora na lililo bora linaloweza kutoa ushuhuda wa kwamba Mungu tunayemtukuza na kumsifu na kumwabudu mahali hapa anafanya jambo katika maisha yetu. Na hivyo basi programu zingine ambazo zitaendana na ajenda hii ambayo tumeianzisha mwakani, tunafikiria kuanza kutembea na programu ya Nursery School ambayo tutaendelea nayo, na itakuwa sehemu ya programu ambazo zitakuwa displayed kwenye platforms zetu, na tunaomba donors na watu wengine wanaotaka kuweza kusupport hizi programu waweze kuwa sehemu ya hizi ajenda zetu. Tuna programu mbalimbali za mafunzo kama nilivyosema, watu mbalimbali wanaotaka wawe sehemu ya hii ajenda, wanataka programu zao nazo zitangazwe kwenye online TV yetu, na kwa namna moja na wao washiriki kwa sadaka yao kuwa kwenye sehemu ya shughuli za uendeshaji wa siku kwa siku kwenye programu hizo zetu, tunawakaribisha sana. Lakini ukiachana na siku za kawaida ambazo hivi vifaa tulivyoviandaa na hii studio yetu tutakayo establish zitakuwa zinafanya kazi katika madhabahu hapa Kigamboni, lakini tutaweza kucover pia social events. Una harusi yako, una send off yako, unataka ufanyiwe video nzuri, unataka ufanyiwe coverage nzuri, unataka ufanyiwe kazi na watu wanaotoka madhabahuni na sio watu waliotoka huko sehemu nyingine usiojua maadili yao. Karibu hapa, utakutana na vijana wetu, watakusaidia kuifanya hiyo kazi na wataifanya kwa ubora na ustadi mkubwa sana. Katika yote, nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema na kibali cha kufanya haya, Na tunamwamini Mungu atatupa neema kubwa zaidi 2025 na vipindi vingine vijavyo. Mungu awabariki sana.